Naitwa KJ Jipuna Nikanchora Jaldesa Burundisa Kumbi Kalkalcho. Mimi ndio chairman ya wazee ya DNDMA ya kuchukua pesa ya Angasef. Alafu sasa tumepata shida zaidi. Shida ile sinapata kwa miezi 3, tuko watoto wa shule iko ngine iko university, tunategemea hiyo, tunakula deni na pesa hiyo kwa miezi 3 unapatia miezi moja 2700. Tumehangaika na hii watu, ndio tunalalamikia kama weko mtu wa kuchukua maneno yetu. Kilio kabisa, tumelia na hatupati, na hii sponsor mimi nasikia anatoka nje na hatupati kila mwezi. Rais amesema hata Tabata hakuna kitu sina bata, nataka ishughulikiwe. Tumehangaika, tumelia kulia, ndio hiyo tunaleta kilio yetu kwa watu wa radio. Asante. Baada ya miezi 2 ndio tunachukua shilingi 5,000, shilingi 5,400. Hiyo hatupati karibu miezi 3, miezi 4 bado bata mpaka saa hii. Risiti kitaka nitatoa. Tumehangaika na hii watu, kama nasema hakuna si habari kula deni ya mtu, nyumba inakuja shikwa, watoto shule inafukuzwa. Mimi mwenyewe ni maskini, nategemea hiyo na tupate pesa hiyo. Tunataka kilio yetu ende kwa serikali mwenye kuhusika hiyo kazi. Nje after 3 months, 3 months ingine kikucha tunabata 2003 months, sijui ile ingine inaenda wapi, na msaada hii inatoka Ngambo na bona inakatwa, na kingemwambia sisi hakuna pesa, sisi habari kula deni tunakaa habari chukua pesa deni ya kusaidia watoto wa shule. Mimi mwenyewe ni maskini, lakini nategemea hiyo. Mimi mpaka nimesanya kilo kidogo, nimesomesha kijana wangu saa hii kwa university last one, nategemea hiyo kidogo na hakuchezea hiyo. Ninashukuru kupata hiyo, bona inakatwa. Hiyo ndio shida yangu, nalalamika kwa serikali mwenye kuhusika ina kazi hiyo kazi, tafadhali hiyo pitishie sisi. Mimi ndio kama chairman ya hasla ya Angasef ndio imechaguliwa akiwa na chief tatu na watu NDMA, ndio naongea. Siongea kisiri ama siasa ama uchuki, shida ndio nafanya mimi niongee. Asante. Sawa, wewe itikia wewe. Iko siku tumeenda hata tumekubuta tunagopa. Hata naweza itia sisi askari. Ndio tunakuja kwa redio, malalamiko yetu afike mahali. Tafadhali, si ya machezo. Kulia ndio tunalia. Kama namwambia sisi hakuna msaada, hakuna haja tena kula deni ya mtu anakuja bibiwa kwa nyumba. Asante.